Sawa, hiyo ni kuhusiana na jezi za Yanga, nafikiri ziko sokoni huko, basi utakutana nazo huko.
Yeah.
Na hii ama ubunifu wa namna hii unakupa hata sababu ya kuwa na jezi yako na kuihifadhi. Kumbuka bwana, 2022 23 jezi ya Yanga ilikuwa ina muktadha huu nayo, kwa sababu hiyo hapo.
Sema tena umezungumza hapo umenikumbusha. Niliona jambo la kipumbavu, samahani kwa kutumia lugha kali. Kwa mashabiki wa Simba eti wanabandua logo ya aliyekuwa mdhamini wao wa jezi siku za nyuma, SportPesa. Umeelewa? Yaani wanabandua eti tumeonyesha kampeni ya kubandua. Yaani ni akili za kindezi. Umeelewa eh? Umeongea point moja hapo kwamba lazima uwe na kumbukumbu, si ndio?
Kumbukumbu.
Sasa yani inahusiana vipi? Yule yani yule alikuwa sponsor wako, ndio amekufanya umefika vile kwa miaka karibia 5, si ndio?
Alishakuwepo.
Eti kwa sababu contract imeisha, then yani ndio vitu ambavyo mimi wakati mwingine nasemaga mkazuzu, tutumie muda mwingi kuwaelimisha watu, mashabiki wa timu, ili na wao wanaopenda mpira, kwa sababu mtu yote ambaye anapenda mpira hauwezi ukafanya hilo jambo la hovyo kabisa la kwenda kubandua logo yeti mdhamini wa zamani unaenda na mdhamini mpya.
Hayupo sasa hivi.
Ni jambo la ajabu kabisa, wakati wenzetu wana nini? Wana jezi zote hii ya msimu huu, ya msimu huu, ya msimu huu, ya kumbukumbu.
Kumbukumbu.
Sasa mimi niliona ile kampeni ya kijinga kabisa ile, ndugu yangu nani huyu, namheshimu sana, nani mshikaji wetu huyu wa pale nani pale Central Kisugu, si ndio?
Nani?
Niliona kampeni yake, yani katika siku ambazo Kisugu mimi simsupport.
Ulivua vyoo.
Vyeo vyake sijavivua, ila simsupport katika hili la kuhamasisha watu kung'oa logo ya mdhamini eti kwa sababu mkataba umeisha. So jambo lenye nani, lenye mashiko.
Tumwambie tu Kisugu, yani ukishakuwa shemeji ni shemeji, ushemeji huwa haufi. Yani tukubali tu hivyo. Yani wakubali tu kwamba yani alishakuwepo SportPesa na si dhambi.
Sio dhambi, anaweza karudi tena.
Kesho kesho kutwa anaweza akarudi tena. Unaanza kubandika tena.
Eti nafurahi kila siku ninapoona kuna mambo yanafanyika vizuri na mtaalamu kama Sheria kugundua nafasi yake na kumpa nafasi yake aweze kuweka utaalamu wake, hiyo ndio inaongeza thamani kwenye hii bidhaa. Na sio kuichukulia poa. Kwa mfano, issue sio kuvaa tu nguo yoyote yenye rangi ya njano na kijani. Lazima itengenezwe kitaalamu na kuwe na muktadha ndani yake. Kwa hiyo tulichokisikia kwa Sheria Ngowi, ametengeneza muktadha wa kila jezi.
Kila jezi.
Umeelewa? Jezi ziko tatu na content iliyokuwepo ni content inayoleta mashiko na ndio inayoleta ile thamani ya kuvaa. Sababu kuvaa sio tu kutekeleza moja kati ya hitaji muhimu katika mahitaji matatu ya mwanadamu, kwa maana ya kulala, kula na kuvaa. Sio? Kwa hiyo huvai tu kwa ajili ya kwa sababu ni jambo la muhimu, lakini unavaa kwa sababu unavaa kwa nini? Unavaa kulingana na nini? Kwa hiyo nyakati tulizokuwa nazo ni nyakati za kibunifu, ni nyakati ambazo zinahitaji aina ya vitu kama hivi ambavyo vimefanywa na Yanga. Mimi niseme tu kwamba nimefurahi na kila kitu ambacho sasa hivi kinachofanyika. Ndio sehemu ambayo tunataka tuone vitu vinaenda, umeelewa?
Vinaenda.
Na inaweza pia ikareflect ikakuonyesha uwepo wa kina Arafat, kina Elsie, vijana, umeelewa? Na thinking yao ni tofauti. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa ukimwona wanaona role ya Sheria, si ndio? Kwa hiyo tunaamini with time vitu vingi vitabadilika, and the more the changes, I mean, zinavyotokea ndio maendeleo tunayoyazungumzia haya. Kwa hiyo ni jambo la kusupport. Obviously haiwezi kuwepo jambo likawa limekamilika kwa 100%. Lazima kuwe na room of improvement iwepo. Kwa hiyo so far so good.
Mdogo mdogo.
Tunachotakiwa kufanya ni kusupport initiatives kama hizi ili tuweze kupiga hatua na sisi siku moja tuweze kutambulika kama ambavyo sasa hivi wanaanza kutambua. Umeelewa?